Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake, kwa wokovu wake na kwa upendo wake ambao umezidi kutusaidia na kutubadilisha sana.
Sana sana sana. Ndiyo kabisa.
Jamani, mimi namshukuru Mungu na furaha nyingi sana nimefika Mbeya leo tarehe 15, 15 nimefika jana usiku, maanake tarehe 14 jana nimefika kutoka Chato.
Kwa kweli, kwa kweli. Ndiyo nadhani, ndiyo. Ndiyo. Mm.
Lakini furaha yangu haikomi, yani siachi kumshukuru Mungu kwa namna anavyozidi kunisaidia.
Mm. Ndiyo.
Nimekuja na nimepita humu navopita navyoenda Chato na mpaka narudi.
Eh.
Yaani mtu tu, yani unakuja navopita, yani sifa, yani sifa ni habari ya mjini.
Eh. Eh. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Yaani ni habari, yani habari ambayo watu wanakaa.
Ndiyo, ndiyo. Eh.
Namuona yule dada, anasema eti yeye ni wa Bwana.
Eh.
We, ha?
Ah.
Mchungaji.
Eh.
Alafu sasa cha kushangaza, mi kule kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa ajili ya shughuli ya kuwalisha samaki na kuhakikisha wamekuwa na uzito unaotakiwa ili kuwauza.
Mm. Ndiyo, ndiyo Dasifa.
Kwa hiyo sikuwa na muda mwingi sana wa kupita mtaani kuzunguka zunguka huku na kule.
Mm, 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 ndiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kulisha samaki kurudi nyumbani, kulisha samaki kurudi nilipokuwa nimefikia.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sasa unakuta mtu anataka muda wa ziada, yani wewe dada, mbona muda wote unakuwa busy?
Mm. Atake kujua.
Ni muda gani unakuwa unamwambia ni mimi maisha yangu ni hivi hivi, kama una chochote unaweza kuzungumza, nadhani naweza nikakusikiza tu, karibu.
Eh. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Eh, eh.
Lakini mtu vile unavyozoea kwamba unakuwa unatoka hapa unazunguka unaenda humu unatoka humu unaenda humu unatoka humu.
Unaingia humu, unatoka. Eh.
Yani mimi namshukuru Mungu.
Ah, kwa kweli sana.
Lakini sasa kile ambacho kimenishangaza huko, watu unakuta wananijua, mimi siwajui.
Ndiyo, ndiyo. Eh, eh, ndiyo.
Sasa wananiona wengine kwenye mtandao kama hivi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sema ha, lile kanisa hawaolewi.
Eh. Ah.
Basi tunaomba leo tuongee tena rasmi, yani kwa adabu zote, yani kwa adabu zote, na tunatamani kutumia lugha ya kila namna tuweze kueleweka.
Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo kabisa, ndiyo, ndiyo Dasifa.
Iko hivi, sisi hatukatazi kuolewa, hatukatazi wala hatukatazi kuolewa, ila mimi Sifa ndo nimeweka huo mtazamo kwa sababu baada ya kuona mabinti wengi wanasema hawezi kuishi bila wanaume na wanatafuta kuolewa au kwa nguvu kubwa, akiwa anatafuta kutimiza hilo kusudi.
Kabisa kabisa kabisa. Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Mimi nikasema hilo kusudi siwezi kulitimiza bila mwanaume.
Ndiyo.
Katika kujiuliza hivyo nikasema basi mimi ngoja nijaribu, kama ni kuaibika nikaaibika mimi, wengine wasifanye.
Eh. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Sasa na lile kanisa haolewi, aliyetangaza kwamba haolewi ni mimi hapa, mimi tu peke yangu, hakuna mwingine ambaye ametangaza, yani kutangaza kwamba mimi sitaji kuoa au sitaji kuolewa.
Ah. Kwa kweli, kwa kweli. Ndiyo, kweli kabisa. Kabisa. Ndiyo, ndiyo. Ni ukweli, ndiyo, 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 ndiyo.
Wala wengine anajiwekea muda au hatangazi, lakini kwenye malengo yake linakuwepo kwamba kwa muda fulani, ila mimi haribu.
Ndiyo. Mm. Alimu, kwa kweli, kwa kweli. Ndiyo.
Alafu kwa kusema hivyo sio kwamba nakusemea,
Ah, ah, hapana. Ah, hapana.
sio kwamba nakusemea. Na ndio maana yule mtu wa Mungu aliyekuja wakati fulani akasema ameona mtandaoni, au kwani lazima kumchukia?
Mm. Ndiyo. Ah, hapana, hapana, hapana.
Aya, mimi mfano kama hivi nilivyo, najua kabisa kwamba mtu aliyefanikisha mambo mengi lazima awe mvuto kwa namna nyingi, ingaje na mimi bado naendelea kupambana.
Ndiyo. Sana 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 sana.
Mtu sio akiwa anayekuona kuona nafaa kwa zinaa, nafaa kuzini naye.
Ndiyo. Eh, kwa kweli.
Hapana, tamani kwa maisha yangu mtu akiniona tu atamani kuokoka na kumjua Mungu.
Mm. Ndiyo.
Sasa hatukatai mtu kukuwazia.
Eh. Ah, kabisa.
Mfano mimi katika safari zangu nyingi nakuta kila ninapopita, yaani mtu nakuta, huyu dada, jamani, wewe dada hivi hivi.
Eh. Eh. Eh.
Mwingine bodaboda alikuwa ananipeleka mara kadhaa kutoka kule pale nilipokuwa kwenda kupeleka chakula cha samaki.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Anasema sasa akawa ananiuliza dada, mimi changamoto kwenye ndoa yangu si nini, akisema mama, nikawa namuelekeza, nimemsovia changamoto nyingi sana.
Eh. Eh.
Sasa hakujua kama mimi nikajua anajua, kumbe hakujua kama sijaolewa.
Eh.
Baadaye siku moja sijui ilikuwaje, aliposikia nita dada dada, kabida ashangaa, kwa nini amuite jina ya mtoto wake mama, mtoto wake anaitwaje?
Ndiyo. Eh. Eh, eh, eh.
Namuita dada Sifa, kwa nini si?
Eh, eh.
Ndio pale akajua kwamba alishangaa sana, dada, kumbe wewe umeokoka.
Ah.
Sasa sikatai kwamba mtu kuniwazia, kuniona tu kusema ila yule Sifa yule yani kwa mfano alivyofanikisha mambo sio ni ajabu, lakini naamini tu kwa namna nitakavyozidi kuendelea basi itakuwa simlazimishi mtu aweze kujua kwamba kwa nini nimechukua maamuzi haya.
Ndiyo. Eh, ndiyo kwa kweli. Kwa kweli. Mm. Ah, ningempata yule. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Kweli kabisa.
Sasa mimi nisichukue muda mwingi, naomba tu na wewe uongee walau kwa uchache sana, alafu pia uweze kutoa sifa tu kwa uchache tu, uweze kutoa sifa yani kwa uchache kwa mtu ambaye unaweza ukataka pengine kuja kuishi naye, yani kwa ufupi hivyo, ila kwanza ongea kwa uchache Mtazamo wako katika Bwana na nini na nini, sikupangie cha kuongea, alafu pia uweze kwenda na huko.
Ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Karibu.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina, amina
Kiukweli tunamshukuru Mungu sana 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 kwa wema wake.
sana. Amina,
Na mimi nisiache kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari ambayo amefanya Dasifa. Kwa kweli nimefurahi sana sana kumuona Dasifa tena akirudi akiwa mzima kabisa.
amina, Amen, amen.
Basi niseme kwa ufupi kwamba kwa mfano kwa upande wangu mimi kwa asilimia kubwa sana, yani asilimia nyingi, huwaga napenda sana kutazamia vile Mungu ambavyo amenisaidia sana.
Ndiyo. Amen.
Amenisaidia maanake tukiongelea hili swala la kujichua kwenyewe nilikuwepo kwa Dasifa, nilipotea sana kwenye mawazo mabaya, nilipotea sana.
Mawazo mabaya kujizia.
Lakini kwa ile namna ambayo Mungu amenisaidia, kile kipengele ambacho Mungu amenisaidia, huwa najiuliza sana kwamba Mungu, kwa nini mimi?
Ndiyo.
Kwa nini umenisaidia kwa namna hii? Kwa hiyo hiyo ni swali ambalo linanifanya wakati mwingi niwe nafikiria sana kwamba ni kwa namna gani nitaweza kufanya vile Mungu ambavyo alitaka nifanye, kusudi la Mungu kuniacha.
Amina. Amen.
Lakini niseme tu kwa sababu tunaenda na wakati kidogo, niseme kwa mimi hapa kwanza kijana wa kuolewa naye mimi sichagui wa kikosi kazi.
Sawa. Ndiyo.
Yaani sio kwamba eti
Kweli kama ulipokuta mtu sema kikosi kazi, wanasema eti baba anatukataza. Kweli baba mchungaji wote amekutangaza kwamba anakataza kuolewa TAG au AIGT.
hajawahi.
Alisema hivi, ukiona mkikosi kazi uelewi uoni wa saizi yako, yani uoni wa kukufiti.
Hauoni? Ndio. Ndio.
Asema angalia angalia na kwingine huko.
Jaribu Pentekoste ziko nyingi.
Ni nyingi hata Roma.
Ndio, ndio.
Yani kokote wewe, yani kokote.
Ndio. Sabato. Aliruhusu.
Kama ni vijana kuchungulia kwingine kwingine.
Ndio. Chungulia.
Wakikuta mabinti wengi wanajidai na wenyewe wanataka kuwa kama Sifa. TAG mabinti wengi, AIGT mabinti wengi, makanisa mengi ya kilokole na yani mabinti ni wengi.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Ndio, ndio.
Wengine wanapenda kuombewa kabisa ili waolewe.
Ndio, ukiona umepita ule mstari unabagua mmoja, huyo huyo unaenda naye.
Wenye haja. Ukiona kikosi kazi baba anaruhusu bwana, akatazi baba yetu.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Acha kumshusha bwana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Atukataze kuolewa kwa ajili ya nini? Kwa faida ya nani sasa?
Ya nini sasa? Ya nani sasa?
Isipokuwa anachokataa ni vile ambavyo unajua wanaume wana tabia hii.
Ndio.
Yaani wanataka, yani mwanamke, yani wewe uwe, yani muda wote, yani muda wote, shikamoo kaka. Bwana kuna wengine chatu.
Amina.
Walimuita mdada mmoja hivi. Wakaona asogee, akasema unaona umemfundisha naye tabia mbaya. Nikasema mimi sifundishi tabia hizi, kwamba tabia mbaya ni hizo za kuwakataa vijana na kukataa mtoto. Yaani wewe sister, wewe kama hizo ni tabia mbaya basi nitawafundisha wengi.
Kabisa kabisa, kwa sababu
Yaani baba chotufundisha ni hivi.
Ndio, ndio.
Binti basi nisogee kabisa nikuibie kasiri, sawa?
Sawa, sawa.
Hata kama unataka kuolewa, huyo mtu anataka kukuoa aje kwa adabu.
Ndio. Sana.
Yaani asije kwa kukuhurumia. Na vijana nao, binti utakayemuoa asikukubali kwa sababu amekuhurumia, umetia huruma.
Ndio, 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 ndio.
Yaani wewe dada, wewe mimi bikira ishi na wewe, yani mimi silali, wengine anaweka salimia.
Jamani. Hapana.
Anakuja kutongoza anaweka salimia, unakuta
Anakuwa
wewe dada.
ili mtoe machozi.
Wewe dada hujui jali maumivu yangu. Yaani mimi sitaki mtu anayekuwa jali hisia za mwingine. Sasa cha kushangaza unakuta binti amemkubali, alafu salimia inaendelea kutoka alikuwa anasemea Diamond yule, alikuwa Samia shaka salimia anatoa machozi mpaka atakapojisikia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta amemkubali, nyamaza sasa, nyamaza, sisi nimekukubali. Yaani wewe hujui tu basi sasa. Anajifanya endelea kulia, kumbe machozi hayakomi mpaka ile salimia itakavyoisha. Sasa isiwe hivyo, yani kijana unataka kuomoa binti, yani unatia huruma wewe.
Ndio. Jamani, hapana, kwa kweli, kwa kweli.
Hapana bwana, hapana. Sasa hicho ndo baba anachotuondolea na anachokikataa mchungaji wetu.
Ndio, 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 kweli.
Yaani ukimwoa mtu, ukimtaka mtu, umfuate kwa adabu.
Ndio.
Yaani jamani.
Jamani.
Basi sasa huyu mtumishi yeye amesema hivi, yeye hakatai kuolewa.
Sikatai.
Kijana yote yani wa popote au mweusi, mweupe, mfupi, mrefu.
Ndio maana nimeanza na Dasifa kwamba mimi sio kwamba ndio.
Basi kwa uchache tu endeleza aweje sasa. Baada ya hizo sifa hizo ambazo umezisema wewe kwamba yani popote alipo, ana mali, hana mali, ni mrefu, ni mfupi, wengine sipaki, sijui mwanya, hutaki kujua.
Ndio, ndio. Yani mimi hata sitaki kujua, sijui hana jicho, sitaki kujua. Yaani mimi sitaki kujua sijui ni nini, mlemavu, hana miguu, hana mikono, sitaki kujua.
Eti ana jicho.
Mimi yoyote tu naolewa naye.
Sawa.
Isipokuwa kuna sifa ambazo nazihitaji.
Sawa, sawa.
Sifa hizo, huyo kijana akubali kufanya ibada za kikosi miaka 4, walau miaka 4.
Ndio. Ndio.
Na katika hiyo miaka 4 kama utafanya ibada kwa bidii, na sio kwamba tutakuwa tuna mawasiliano, hapana.
Hiyo ni miaka ya uangalizi, ni kama ya uangalizi. Unafanya ibada kwa miaka 4. Baada ya kukupima hiyo miaka 4 umefanya ibada, na haijalishi popote ulipo. Sisi kwenye mikoa hiyo huwa matawi yetu yapo. Kwa hiyo popote ulipo, mimi
Ndiyo. Na hata kama tawi ilipo mahali alipo, kuna watu wanafanya ibada kwa njia ya mtandao, kunapokuwa live wanaendelea na ibada, wanafuatilia yale maelekezo, kupatikana mahala patatu, uwe kazini, kama upo kazini uwe ibadani, yani usiwe na muda wa kuzurazurura, hauna marafiki ovyo ovyo nini, basi unakuta popote alipo na tunapoanza ibada anaanza, tukisimama kuomba anaomba, tukikaa kusikiliza anasikiliza.
mtandao, ndio ndio ndio. Ndio. Ndio kabisa kweli. Ndio, ndio. Ndio. Hapana. Ndio, ndio, ndio. Ndio huyo huyo, ndio huyo anayemtaka huyo dasi.
Hata kama hajaja kanisani, hajaja kikosi kazi au alipo pengine hakuna tawi la kikosi kazi, basi akiendelea kuishi hivyo huko kwa muda mrefu, na asijue kwamba kwa sababu hiyo itakuwa ni kila siku mpenzi, mtumishi, Bwana asifiwe, dada, mdogo wangu, kipenzi, mke mtarajiwa, mama watoto wangu wa baadaye.
Ndio, ndio. Huyo huyo. Ndio. Mungu wangu, hapana, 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 hapana.
Yaani hiyo miaka 4 hakuna mawasiliano, hakuna salamu, endelea na ibada.
Yoyote. Yoyote.
Ila baada ya hiyo miaka 4 ni ya uangalizi.
Ndio. Ni ya uangalizi. Yaani hapo na kuangalizia kama ni kweli.
Ehe, fafanua kwa uchache ulivyosema kwamba au wanafanya ibada za kikosi kazi, mtu asije akajua kwamba wengine wasema kwa sisi hatufanyi ibada, si nini?
Ndio.
Kwa sababu sisi tunachojaribu kuangalia mtapishana mitazamo.
Ndio. Kabisa, ndio.
Sasa jaribu kufafanua kwa uchache hapo kwamba kwa nini hutaki mtu aliyetoka pengine, kwa nini haraka haraka usemi kwamba aseme mimi naenda kusali TAG huku huku mpe miaka 4 au kwa uchache sasa.
Aha. Aha, sawa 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 sawa. Aha, aha, sawa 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 sawa. Sawa. Nitasema tu kwa ufupi ni kwamba ibada hizo zingine wengi tulifanya.
Sawa.
Mfano kama mimi nilikuwa nasali Pentecost kabisa, full Pentecost.
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Lakini zile ibada hazikuweza yani uwezo wa kuondoa tamaa kwangu haukuwepo. Kwa hiyo ni kweli watu wanasali kwenye makanisa mengine, tumeona wengi.
Ndiyo. Ehe.
Lakini bado mabinti wanabaki na tabia zile zile, vijana wanabaki na tabia zile zile.
Kabisa.
Ni tofauti sana.
Ni kweli.
Mimi nina uwezo Dasifa hapa kutoka mimi ni kikosi kazi. Na uwezo wa kusema jamani, ni kijana gani, ni mama gani, mtu gani aliyewahi kunishuhudia? Labda niko sehemu nasengenya mtu, labda niko sehemu niko na kijana tumejibanza kwenye kona. Ni nani ambaye huo uwezo ninao.
Ehe.
Lakini ni tofauti na
Ndiyo, ndiyo. Makanisa mengine hayo.
mengine ambapo
Ehe, lakini pia tusipishane kwenye mtazamo.
Ndio.
Iko hivi, sisi tunavyoamini hatuamini kitu cha muujiza hata siku hii.
Mmoja.
Tunaamini kupambana kwa nguvu zako, yani kupambana kwa, yani nguvu zako ndio maisha yako.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Fanya ibada, fanya kazi.
Kabisa kabisa. Ndio.
Fanya ibada, fanya kazi.
Ndio.
Fanya ibada, fanya kazi.
Ndio. Ndio.
Basi kwa namna hiyo, kwa nini tunakataa vijana au kuolewa ama kuoa kwenye makanisa mengine? Kwa sababu tunajua tunatofautiana kwenye mitazamo.
Ndio. Kabisa sana sana sana.
Angalia ibada tunavyofanya. Kwenda kanisani kila siku tu mtu amekwazika.
Ehe. Ehe.
Lakini mtu anashindwa kujiuliza kwamba wengine wasione kanisani kila siku hawana tabia kama za kwangu.
Wana hali gani?
Ehe, anaangalia tu yale matokeo ya kwenda kanisani kila siku, lakini kwenda kanisani kila siku hataki.
Ndio, ni kweli. Ndio, ndio kabisa kabisa. Ehe.
Ibada Jumapili ati saa ngapi? Ibada gani mnakaa masaa yote hayo mnafanyaga tu ibada? Basi nini? Mimi hujui nipikie. Aya, sasa unajiuliza, kumbe basi ni kwa sababu hiyo tu tunashindana hapo, kwa sababu ya mtazamo tunaokuwa nao.
Kumbe unataka kukupikia bwana. Hapa. Ni tofauti.
Kwa sababu sisi pia tunaamini kwamba tunaamini wokovu ambao unaweza kutokeza ukombozi kwa jamii.
Kabisa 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 kabisa.
Yaani kupitia maisha yangu mtu akaamini kwamba anaweza kuishi bila mpenzi, bila mwanaume, lakini pia kutafuta mazingira ya kutengeneza uwezekano wa wengine kuto kuumia.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Yaani palipo na kero kuisema kwamba hii ni kero.
Kabisa. Ni kero, ndio.
Panapoumiza kusema hapa panaumiza.
Ndio, ndio, ndio.
Anayeumia kusema kwamba fulani anaumia na mimi pia ninaumia.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Kwa ufupi, swala la mtazamo wetu na mitazamo ya watu wengine, kufafanua muda hautoshi, lakini kwa ufupi tu elewa hivyo ni kwa nini tunakataa kuolewa na watu wa makanisa mengine, kwa sababu ya kuogopa au kukataa kutofautiana kwenye mitazamo.
Kwa kweli ni tofauti. Mtazamo
Karibu malizia mtumishi.
ndio. Ndio, kwa hiyo hiyo miaka 4 ndo kama nilivyosema ya utangulizi, lakini nikishahakiki kwamba umeshafanya kwa moyo kabisa ibada unahudhuria, maombi unafanya kila kitu, basi nitakupa miaka mingine walau 2.5.
Ndio. Ndio. Sawa.
Baada ya hapo, popote ulipo mimi nakufuata. Popote ulipo, sijui Tanzania mkoa gani, mimi nakufuata. Vigezo ni hivyo tu.
Ndio.
Mbarikiwe sana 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 watu wa Mungu. Hatujidai, sio kwamba tunajidai.
Hatujidai, na kwa kusema hivyo sio kama ndo tunatangaza kwamba ndo yani hapana.
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Tumejiweka sokoni. Hapana, hapana.
Hapana, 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 hapana.
Ndiyo, ndiyo.
Tunatafuta tu uwezekano wa kila mtu kujua kwamba kuishi bila mahusiano inawezekana.
Ndiyo. Inawezekana sana.
Hata ukija kuolewa, uolewe kwa adabu bwana.
Kabisa mwe, mwe, mwe.
Ukija kuoa, yani mpaka ufikie kusema kwamba mimi kijana nitakayenioa atakuwa na bahati au binti nitakayemuoa atakuwa na bahati.
Kwa kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu unaona unavyoishi unajua Ah, jamani, ya kusema yaishi, ya kusema mengi.
Kwa maisha haya. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Katikati namshukuru Mungu sana kwa muda huu ambao nimeweza kurudi Mbeya.
Ndio, kwa kweli, kwa kweli jamani.
Nipo hata kama tarudi tena huko tena kwa ajili ya hiyo kazi ambayo nimeitelekeza sijaimaliza vizuri, lakini kwa ufupi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na wokovu wake mwingi unavyozidi kusaidia.
Ndio.
Mtoto wa Simba, tukamaliza kisamu chetu hapo.
Sawa.
Mtoto wa Simba ni Simba,
Maranatha. Amen. Amen.